92, wokovu kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kukaribisha neno. Hii Yesu jina, Yesu jina.
61.
91 hii. Yesu jina hili jina nataka vile kuingilia na ili ingine ya munani kitu ile wimbo ingine ya samani kwa ajili ya neno. Yesu jina hili linapita kila jina duniani po. Yesu, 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 jina hilo ni maramu iliyo mimi na jina hili, jina hili ndiye lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hili ndiyo lanitia shangwe na furaha. Jina hili yani lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, Yesu, ndiyo jina hili Bwana nitia shangwe na furaha. Si jingine, jina dunia lenye nguvu, lenye nguvu kweli na uzima. Yesu, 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 jina hilo Bwana waliloimbia malaika, jina hili ni lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hilo lanitia shangwe na furaha. Hiyo jina hili chukua ni lenye nguvu ya kuondoa dhambi nguzo. Yesu, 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 jina hili hilo lanitia shangwe na furaha. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Simame tusome neno. Tunasoma Petro Mtakatifu, waraka wa Petro. Waraka wa Petro kama nabii alivyokwenda kusoma.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3. Ngoja niangalie karatasi yangu yenye niliweka bomu hapa, ili niwe na uhakika pale ambapo nabii alienda kusema. Takuchapa, takufukuza hapo, unanichezea mimi. Okay, ngoja hapa tafuta hapa haraka. Ni waraka wa Petro wa kwanza. Okay. Waraka wa kwanza wa Petro 3:18 hadi 22. Nasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro 3:18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, muwe kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa bila roho yake, bali roho yake akauisha, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, ilipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa nyinyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wetu wa kweli Yesu Kristo, tunakushukuru katika usomi wa neno. Bariki muda wetu mchache ambao tutakuwa nao hapa kwa ajili ya neno lako. Tusaidie jioni ya leo. Asante, naamini kwa nguvu na kwa uwezo wako Baba utaenda kubariki masikio yetu na mioyo yetu kwa ajili ya kupokea neno lako jioni ya leo. Tujikabidhi mikononi mwako, kaweze kutumiliki mwanzo kama vile mwisho. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Nawasalimieni jioni ya leo na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi kwa ajili ya kusikiliza neno. Tuna kama tulivyosema juzi juzi hapa kwamba tumeshamaliza kipengele cha asili ya mwanadamu Au aina za miili ambazo tulikwenda kuziona pamoja na nabii siku zote. Nafikiri tumesikia mengi mengi ambayo nabii alikwenda kutufunulia au Roho Mtakatifu ndani ya nabii akitufunulia maneno ya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa hivi tunaingia kipengele kingine. Titre au somo kubwa ni asili ya mwanadamu. Sasa ina vipengele. Tulishajua kwamba tuliona kwanza mwanadamu ni nani na aina za miili ambazo mwanadamu anakuaga nazo. Si ndio hivyo? Tulishaviona. Sasa tunaingia kipengele sasa mazingira ambayo huyo mwanadamu anakwenda kuishi, viwango. Sawa? Branham akatuambia kuna viwango vingapi? 7 ambavyo ndo vina constitute kuanzia sisi wanadamu na malaika na Mungu mwenyewe. Yaani ndo dimension ambazo viumbe vyote vinaishi. Tunasikia vizuri? Kama ni shetani, kama ni wachawi, kama ni mapepo, kama ni watakatifu, kama ni malaika wa Mungu, akina Gabrieli, wakina Pakanga, wakina Mikaeli, wakina Rafaeli. Unasikia vizuri? Maserafi, makerubi, wote wanakaa katika hizo viwango 7. Unasikia vizuri? Sasa hivyo ni viwango ambavyo vinawekwa na Mungu, na alafu tena viko tofauti baada ya moja ya kingine. Sawa? Yaani vilivyo 1, 2, 3, 4, 5, 6 hadi 7, na ndivyo vimekwenda kugawanyika vile. Tunasikia vizuri? Lakini sasa hivi tunaenda kwa kujifunza kwanza mazingira ya huyo mtu, ya mwanadamu au sisi ambao tuko hapa. Tunaishi katika viwango gani? Tunaishi katika mazingira gani? Hii dunia ambayo tunaiona ni anga ya ngapi? Au namaanisha ni kiwango cha ngapi? Tunasikia vizuri? Inaeleweka? Na ndio maana tumetoka kusoma hapa habari za Petro wa kwanza sura ya 3. Eti wakati Yesu alipokufa pale msalabani, nafikiri tulisomaga wakati tulipoongelea habari za imani. Sijui kama unakumbuka. Imani ya 61. Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, roho ilienda kwa Mungu, mwili ukaenda kaburini, nafsi ikaenda wapi? Kuzimuni, kuhubiria wale ambao walikataa neno la Mungu kipindi cha Nuhu. Unasikia Petro tena anarudilia, anasema hivi 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki. Je, Yesu alikuwa na dhambi? Lakini yeye alivaa dhambi kwa ajili yetu. Alitupatia sisi haki, yeye aonekane asiyekuwa mwenye haki. Unasikia vizuri? Na ndio maana hii ni siri kubwa ambayo Waislamu hawaelewi. Wanasema inawezekanaje Mungu aliyeumba mbingu na nchi na dunia aje auawe na mwanadamu? Ni siri. Paulo alisema kwamba siri ya utauwa ni kubwa. Tunasikia vizuri? Mungu yule muumba wa mbingu na nchi, Jehova, ambao Waisraeli wanamuita Yahwe, Abecha. Tunasikia vizuri? Alijificha akaja akachukua mwili wa kibinadamu ambao uliitwa Masihi. Paulo anasema na tukaona utukufu wake kama wa mwana akidhihirisha nani? Baba. Tunasikia vizuri? Siri ya kujua Yesu Kristo ni Mungu ni kubwa, sio jambo rahisi. Na wakati huku Paulo anakuambia kwamba ndo mafundisho ya msingi abesi, lakini kwa wengine kingai na wasumbua. Si ndio alisema? Tuachane na mambo yote ya mabatizo na uungu wa Yesu Kristo, tuelekee kwenye ukamilifu. Na Abrahamu akakwambia katika mafunuo yote ya kwanza inahusu nini? Uungu wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kumjua Yesu Kristo ni nani? Katika mafunuo yote yenye unaweza ukajua, ya kwanza ni kujua Yesu Kristo ni nani, uungu wa Yesu. Na ndio maana Paulo alisema siri ya utauwa, yaani siri ya kujua Mungu ni kubwa, sio rahisi. Na ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anachanganya watu, mara anasema ni Baba aliye ndani yangu, mara mwana hawezi fanya hiki, mara hivi na vile, nasubiri Baba aniambie. Si ndio alikuwa anasema? Anawachanganya. Sawa?
Petro anasema hivi, Roho Mtakatifu ndani ya Petro anasema wakati Yesu alipoteswa mara moja, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Tunasikia vizuri? Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Tunasikia vizuri?
Naam.
Je, hakuenda?
Alienda.
Sasa watu leo wanafikiri kwamba eti Yesu alipokufa pale msalabani eti mambo yote yalikwisha. Hapana, aliendelea kufanya kazi. Nafsi ilienda kuzimuni kwenda kufanya kazi. Tuwe makini eh? Ingine somo kubwa. Tunaona hivi mapicha. Ya. Kipindi tulifundisha hii Afrika hii yote hatukukuwa navyo. Dese. Na ndio maana muda ulikuwa mfupi, nilifupisha fupisha. Nilikuwa nahubiri kidogo kidogo. Kwa sababu inachukua muda. Tunasikia vizuri? Kwa sababu hapo usione hii ndio watu wenye uko naona ni Branham, haiko mimi. Hii dese hii Branham ndo alichora. Tunasikia vizuri? Eh?
Unajua nini kwanza alichora?
Eh?
Unajua nini kwa ndo alichora?
Hii. Wewe utasikia Branham sasa alikuwa anavichora. Alikuwa anavichora. Wewe utasikia Branham anavyosema. Simisha kwambia Branham ndo alichora. Hii ni tableau yenye alikuwa anafundisha kule Branham Tabernacle. Hii venye uko naona gisa alipanga panga hapa. Ni mahubiri ya nabii. Hivi gisa anaweka weka hapa. Tunasikia vizuri? Hivi yote tunaona kuko na maishele huko. Branham ngazi huko. Merci Seigneur. Ona dunia hii. Yote iko na maana hivi. Wewe tutaenda pole pole, hatuna haraka. Sawa? Eh? Sasa nasikia Petro anaanza sema. Alienda wapi Yesu? Eh? Chini. Alienda kuzimu? Hapa sikuko kuzimu hapa. Je, mu viwango saba kuzimu haimo?
Iko.
Aha. Na kwenye Yesu alienda wapi kuzimu? Lazima tujue alienda kufanya nini. Alikuwa aenda kufanya nini kule? Si ni kweli? Ndio Petro anasema hapo. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, yaani watu wenye walikataa neno hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu. Ndio yenye alienda wakuta wako mprizo. Tunasikia vizuri? Safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Sawa? Mfano wa mambo hayo ni ubatizo, yaani ile gharika ilipokuja. Sasa hii inaongelewa sasa habari tukisoma Demeure Future. Tulifundishaga tena siku za nyuma, miaka ya nyuma, makao ya baadaye ya bwana harusi na bibi harusi na bibi harusi kama wa mbinguni kama nini hapo wa duniani, kitu kama la Demeure Future. Sawa eh? Ndio na anasema kwamba ile gharika ya Nuhu, tunasikia vizuri, ndiyo ubatizo wa maji. Petro tena anathibitisha hapa, ilikuwa mfano wa ubatizo wa maji, yaani kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Ndio ile ubatizo wa maji ambayo ilikuwa ni gharika ya Nuhu. Biblia yenyewe inaanza thibitisha. Baadaye kukaja nini? Yesu mwenyewe akaja kusafisha, utakaso. Tunatakaswa na damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Tunasikia vizuri? Demeure Future inaongelea hivyo, hatuko huko. Tuko pamoja? Leo tutakuwa na muda mwingi, tulianza nyuma. Sawa? Nafsi zilizo kifungoni. Sikia nabii anasema.
Ndio kwenye nabii alitoa hii andiko tarehe 10 mwezi wa 11 63. Hatutaongea mengi kwa hii jumbe, hasa hizi aya ambazo kwa sababu za mingi tushazisoma. Nataka nionyeshe tu kwenye nabii alitoa hii andiko. Ukisoma aya ya 31, Branham ndo kwenye alichukua andiko hiyo ya Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 18. Hapa nabii anasema hivi. Sasa katika Petro wa kwanza sura ya kwanza na dot Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia na aya ya 18 tunasoma tena. Unasikia vizuri? Ndo kwenye tulichukua hii andiko. Ndo hapa anaongelea hapo. Kisha akaomba sasa ukifika 36 ndo kwenye anaanza kufafanua nafsi ni nini? Tunasikia vizuri? Hatutaingilia huko kwa sababu ndo venye hii yote miezi ndo yenye tujifunza. Sawa eh? Kwa asili ya mwanadamu tuishavijua vingi. Tunaruka. Pamoja? Nitaka tu nionyeshe andiko yenye nabii alitoa kwenye hizo. Tuko kipengele cha pili. Viwango ambavyo mwanadamu anaishi eko, au viwango 7 ambavyo Mungu alivitengeneza. Tunasikia vizuri? Makao kwa maneno mengine ambayo Mungu alitengeneza. Na ndo kwenye kuko shetani. Leo shetani kama anatusumbua, iko na kiwango chake kenye anasumbulia wanadamu. Mapepo, magonjwa, si mapepo? Kila aina ya magonjwa iko na sehemu yake yenye inakuaga na ikala. Tunasikia vizuri? Sawa? Tunaenda na ujumbe mwingine, kiwango cha sasa cha huduma yangu, tarehe 8 mwezi wa 9 62, ilihubiriwa Jeffersonville, Indiana. Au ngoja tu niweke hapa kwenye nabii alivyoongelea. Ile simu iko wapi? Okay. Weke hapo tu hiyo kiwango. Tusome hapa kwenye imani. Imani ya 61 tarehe 13 mwezi wa 8 61 ilihubiriwa tena maskani ya Branham. Sawa? Kwa kudhibitisha hii tena ya waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Nabii anasema hivi, tushakaisoma tena. Aya ya pili. Nabii anasema hivi. Sasa unajua Yesu alipokufa msalabani, ndio Petro alisema? Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni. Sawa? Nafsi waliokuwa kifungoni, wale ambao hawakutubu katika siku za uvumilivu wa Nuhu. Mwili wake uliingia kaburini, lakini kabla yeye hajafa alikabidhi roho yake mkononi mwa Mungu. Mkononi dot. Katika mikono yako naiweka roho yangu. Kwa hiyo unaona, roho yake ilienda kwa Mungu, nafsi yake ikaenda kuzimuni, mwili wake ukaenda kaburini. Nasikia nabii kisha na decompose. Kila jambo lilienda sehemu yake.
Roho ambaye alikuwa ndani yake, yule Mungu muumba, yule Baba ambaye alikuwa anafanya kazi ndani yake, akarudia akaenda mbinguni.
Mbinguni.
Mungu akachukua roho yake. Unasikia vizuri? Ile roho ambayo ilikuwa na puissance ya kufanya kila kitu ikamtoka. Si ndio Yesu alilia pale? Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umenia?
Umeniacha.
Wale ambao walikuwa pale wakasikia eti yeye iko nalia Elia eti aje amsaidie. Ile ilikuwa ni lugha ya mbinguni ile. Tunasikia vizuri? Eti kwa analilia Elia amemuacha. Lakini sio kweli. Hawakukuwa mvre sanse ya kunena kwa Yesu, lakini waitafikia kweli. Elia ni nani? Si ni roho wa Mungu? Na yeye pale Yesu alikuwa analia nini? Roho wa Mungu amemua?
Amemwacha.
Sio kweli? Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu. Na ukisoma ya Kifaransa wanasema Eli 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 lama sabaktani mkifaransa. Wafikie wasingekosa kusikia kusema kwamba ni Eli analilia nani? Elia anamwacha. Si ni kweli? Na Elia ni roho wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani ya manabii. Tunasikia vizuri? Branham haiko Elia. Branham ni nabii wa Mungu ambaye alitumikishwa na roho wa Elia.
Eli.
Elia ule ambaye alipambana na Yezebeli hakukuwa Elia, alikuwa anaitwa Mtishbi, lakini akifanya kazi chini ya roho wa nani? Wa Elia. Yaani unaposikia roho wa Elia, yaani ni roho wa Mungu ambaye anaitwa nani? Elia. Wakati huo roho wa Elia alipokuja, ukisoma Luka sura ya kwanza na mstari wa 17 kama sikosei, inasema kwamba naye ata inasema haya hapa Luka 1:17 kwamba atakwenda mbele zake Masihi katika roho wa Elia. Pale ilikuwa inaongelea habari za Yohana Mbatizaji, lakini yeye Yohana wakati alipozaliwa hakuitwa Elia. Tunasikia vizuri? Aliitwa nani? Yohana. Sawa? Ndio jina ambalo alipewa. Lakini sasa roho wa Mungu alipokuja ndani yake akawa anatumikishwa na roho wa nani? Wa Elia. Kwa sababu roho wa Elia ni kwa ajili ya kuandaa nani? Kuja kwa Yesu. Na ndio maana Branham wakati iko anabatiza mtu wa 17 pale kwenye uwayo, ikasema kama nilivyomtuma Yohana Mbatizaji kuandaa kuja kwangu kwa mara ya kwanza, ujumbe huu nimekupa ili uandae kuja kwangu kwa pili. Na yeye akawa ni Elia, akatumikishwa na yeye roho wa Elia. Sasa roho wa Elia tayari aishafanya mara hii mara nne. Ya kwanza alitumika kwa yule Mtishbi, ukisoma kitabu cha Wafalme wakati wa Ahabu na Yezebeli, yule roho wakati alipoondoka akaja kwa Elisha. Si mara mbili hivyo? Tatu ikaja kwa Yohana Mbatizaji. Ukisoma Malaki sura ya 3, angalieni, tazameni na watumieni mjumbe mbele yangu, kitu kama hicho. Na mara ya nne ni Malaki 4, Branham. Tunasikia vizuri? Na ndio maana kujaribu kumtumikia Mungu pasipokuwa mapenzi yake, Branham anasema kwamba Elia wa siku za mwisho ni Yesu mwenyewe. Tunasikia vizuri? Je, Branham alikosea? Kwa sababu ule roho wa Elia ndio Mungu mwenyewe na ndio Yesu, Yesu ndio Mungu. Kwa hiyo Elia wakati wa mwisho haiko Frère Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Elia wakati wa mwisho ni Yesu Kristo akifanya kazi ndani ya nani? Ya Branham. Kwa hiyo kuko tofauti kati ya roho wa Elia na Branham. Tunasikia vizuri? Roho wa Elia, roho wa Mungu kwa maneno mengine, roho wa Yesu Kristo alikopa mwili kwa wakati huu wa mwisho ambao ule mwili uliitwa nini? William Marrion Branham. Tunasikia vizuri? Mungu akanena Kiingereza.
Kiingereza.
Wakati alipokuwa mashariki aliongea Kiyahudi, lakini wakati wa sisi watu wa Occidental, watu wa magharibi, wakati wa jua kupunga, na ndio maana sisi tuko sunset, jua linakwenda kuzama kule, akaitwa William Marrion Branham, alichukua mwili wa Marekani, Mwirlande, Ambaye baba na mama yako walikuwa wajue historia yoyote ya Mungu, walikuwa ni wapagani walevi. Tunasikia vizuri? Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamchomoa ndugu Branham, akasema alipokuwa na miaka 7 akamwambia usijichafue. Tunasikia vizuri? Hatuko huko. Sasa zinaenda haraka. Mwili wake uliingia kaburini, lakini kabla yeye hajafa alikabidhi roho yake mkononi mwa Mungu, mkononi, katika mikono yako naiweka roho yangu. Si ndio hivyo? Kwa hiyo unaona roho yake ilienda kwa Mungu, nafsi yake ikaenda kuzimuni, mwili wake ukaenda kaburini. Sawa?
Amen.
Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya Mungu, iliyokuwa ndani ya Yesu ilikuwa roho wa nani? Wa Mungu. Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali, kwa tunasikia vizuri? Eh?
Amen.
Yule yule roho ambaye alikuwa ndani ya ye alikuwa kipande. Roho ambaye alikuwa ndani ya Yesu alikuwa sehemu, ilikuwa plenitude yote ya roho wa Mungu ilikuwa ndani ya Yesu. Sasa nabii anasema hivi, ile ile plenitude ya roho hii ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo ndiyo ambayo ilifanya kazi kwa nyakati zote hizi. Tunasikia vizuri? Na roho wenye alikuwa ndani ya Paulo naye alikuwa ni plenitude, lakini akawapa neno kulingana na wakati wao. Tunasikia vizuri? Kipindi cha Paulo ilikuwa ni plenitude ya neno, kwa sababu walipewa neno ya wakati wao na roho yule yule, walipewa sehemu ya neno ya wakati wao, lakini yule roho ambaye alikuwa ndani ya Paulo alikuwa ni plenitude, kwa sababu Branham anasema kwamba sehemu ya roho wa Mungu égale plenitude. Tunasikia vizuri? Ya. Unaposikia eti kwamba oh, sehemu Frère Branham alikuwa na sehemu ya roho wa Mungu, hakukuwa na roho timilifu. Mwenye alikuwa na roho timilifu yote ni Yesu Kristo. Watu leo wanaelewa vibaya maandiko. Tunasikia vizuri? Imeandikwa na pia imeandikwa. Usiishie kwenye sehemu moja. Kwa sababu nabii anasema ile ile sehemu ambayo naita kwamba Branham alikuwa na sehemu tu ya roho wa Mungu. Branham anasema ile sehemu ya roho ile ndo plenitude, ndo utimilifu. Tunasikia vizuri? Lakini sasa Mungu anaiweka mu portion, anaiweka mu sehemu. Tunasikia vizuri? Branham anasema unapochukua maji ya Osea ukiiweka kwenye kijiko, ile élément chimique ambayo inatengeneza Osea yote ya yale maji iko kwenye kile kijiko. Je, itakuwa sawa sawa na diaba? Lakini qualité ni hii.
Moja.
Ndio hii nabii anasema kwamba roho yule yule wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Kristo, yule yule Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye alikuwa ndani ya Yesu Kristo, ndio mwenye alifanya kazi kwa nyakati zote hizi. Sawa? Ndio mwenye alifanya kazi hapa kwa kina Musa, wa Isaya, manabii wote ambao unawajua. Sawa? Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya Mungu. Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali iliwatia upako manabii wapate kuwaletea watu ujumbe katika siku za mwisho kupitia Kristo. Na sasa katika siku hizi hapa, unasikia? Hapa, c'est-à-dire Jeffersonville, kupitia Kristo, na sasa katika siku hizi hapa kupitia Injili. Sasa tunampokea Kristo moyoni mwetu, hayo hapo yote tunayohitaji, huo hapo uzima wa milele. Tunasikia?
Amen.
Pamoja? Sawa. Watu waiwai. Okay. Ndio. Nabii anasema hivi, kiwango cha sasa cha huduma yangu. Sawa?
Mm.
Tuko pamoja.
Amen.
Aya 19.
Tunatanza kuingia hivi, tuanze soma, tuangalie sasa viwango vyenye mwanadamu anakwenda kuishi. Tulishajua mwanadamu ni nani na aina ya miili aliyo nayo, mazingira yake. Tusome sasa mazingira yake yenye anakwenda kuishi. Sawa? Nabii anasema hivi, aya ya 19 inasema hivi: mwakumbuka katika ono langu, au nikuite uhamisho mdogo majuzi, ambapo nilitwaliwa na kuwaona watu hao na kujitazama mwenyewe na mamilioni hao wote pale. Unasikia? Branham alikuwa anaingia kiwango cha sita na anajiona iko kitanda analala pale. Branham alisema tuite tu kama vile ni uhamishoni, kuhama, alihamishwa. Tunasikia vizuri? Yaani iko zaidi ya ono venye Mungu alimuonyesha. Haiko ono kwa sababu ono ni yenye unasimama hivi unaona, unaweza ukawa uko hapa unaona venye vinafanyika Afrika au sehemu yoyote. Unaona kama ni usiku, Mungu atakuonyesha video ya mchana. Unasikia vizuri? Ndo ono. Ono inakujaga kama uko mzima hivi haulali. Sasa hii nabii anakuambia haina fasirio kama ni ono ama ni ndoto, haieleweki. Kwa sababu wakati alipokuwa anaona kiwango cha sita, pia tena anaona mwili wake umelala pale kitandani wa uzee. Unasikia vizuri? Branham kuliko na iko ya John iko jene, nafsi yake kuliko ya kijana, huku anaona mwili wake wa udongo umezeeka. Unasikia vizuri? Teofania yake ya Branham ilitoka, alitoka muyeye. Na ndio maana Branham alituambia kwamba mtu anapokufa ni nafsi ndio yenye inatokaga. Unaenda zika mwili. Sawa? Sasa Nabii anasema alikuwa anajitazama yeye mwenyewe. Mwakumbuka katika ono langu, au nikuite uhamisho mdogo majuzi, ambapo nilitwaliwa na kuwaona watu hao na kujitazama mwenyewe na mamilioni hao wote pale. Kisha nikasema nataka kumuona Yesu. Nabii anauliza mlikumbuka? Hatujafika huko. Kiwango cha sita. Sawa? Kwa sababu hakuwezi kuwa cha sita kama hakuna cha kwanza. Si ni kweli? Jana Mungu ataruka tu, kuko viwango saba, kukose kuwa ya kwanza. Sawa? Naye akasema yeye yuko juu zaidi. Wale bafrera ambao walikuwa kule wakamwambia Yesu iko kiwango kingine. Sawa? Vema, mnaona watu wanapokufa wao hawamwendei Mungu mara moja. Unasikia vizuri? Mtu anapokufa, ndugu dada anapolala katika Kristo, aendi moja kwa moja mbinguni. Unasikia Branham eh? Mbinguni si ndio kiwango cha saba? Hapo. Septième dimanche. Sawa eh? Hatujafika. Kwa hiyo mtu anapokuwa hapa duniani akifa, aendi moja kwa moja mbinguni. Anaenda wapi Branham? Wao hawamwendei Mungu mara moja. Sasa nakuzuia. Sasa ninyi nina hakika utafahamu hilo. Labda yanibidi kueleza vema niwezavyo. Mna haraka basi na tuchukue wakati wetu basi na kujaribu kuifanya zaidi niwezavyo. Branham anataka fafanua sasa, watu waelewe, aeleweshe watu. Sawa? Sasa tujapo tunakumbuka kuwa twaishi hapa katika viwango vitatu. Yaani tunapozaliwa katika hii dunia tunaishi katika viwango
vitatu.
Sawa? Viwango vitatu. Pamoja? Nabii anasema hivi, na sijui kama ninaweza kuvitaja au la. Kimoja ni nuru. Sawa? Kiwango cha kwanza ni kiwango. Tunasikia vizuri? Cha kwanza ni nuru. Lumiere kwa Kifaransa, light. Sawa? Je, hatuko nayo hivi? Hii dunia bila nuru itaishi? Ni kiwango. Nasikia mafunuo ya nabii? Kiwango ya kwanza hii.
Madhehebu wanajua? Yesu. Kiwango cha kwanza hiki inaitwa nini? Nuru. Mungu akasema na iwe nuru. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, si ndio hivyo? Sheruko lalala.
Okay.
Fungua macho sasa. Na sijui kama ninaweza kuvitaja au la. Kimoja ni nuru na kingine ni vitu. Tomi, unakumbuka kile cha tatu ni nini? Aha. Ya pili ni nini? Matiere. Sawa? Vitu. Humu Kiswahili inasema vitu. Lakini mulugha ya mzuri matiere. Sawa? Kwa sababu tukisema vitu tutaelewa mashows. Si ndio shoes eh? Vitu. Lakini mkiingereza yenye Branham alihubiri hubiri anaita matters. Hii matters ndo matiere. Matiere tunaweza ita mkiswahili kingine. Matiere. Vifaa. Vifaa. Ndo matiere. Yaani maelema ambayo inatengeneza vifaa. Ni kiwango kingi?
Kingine.
Tunasikia? Kwa mfano vile vifaa ambavyo vinatengeneza mwanadamu, zile elema 16 ni matiere. Haiko matiere? Matiere chimique. Ila iko sayansi ile. Tunasikia vizuri? Ila hayakuwa sayansi. Matiere chimique sijui. Abenu. Matiere chimique ambayo inatengeneza au mwili wa udongo. Sawa? Matiere ambayo inatengeneza huu mwili wa mwanadamu ndio iko hapo. Ni kiwango kingine. Sasa elema. Tunasikia? Sasa humu Kiswahili wanaita vitu. Vitu tu. Sasa Kiswahili iko pauvre hapa. Lakini Kiingereza ya mzuri ya Branham yenye ni matters, matiere. Sawa? Kiwango kingi?
Kingine.
Kiwango cha pili yani hivyo. Tu tunaelewa? Tomi, unakumbuka kile cha tatu ni nini? Aha, atomi, wakati. Vema. Naam, nuru, vitu na wakati. Na
wakati.
Le temps. Time. Wewe nitakutapa wewe. Tunasikia? Ndio kufungua macho. Kaa vizuri. Muda ni saa ngapi hivi? Sawa? Wewe tembea polepole na wewe. Ah. Hivi vitu vitatu ndio viwango vitatu ambavyo vina constitute katika hii dunia ambayo tunaishi. Tunasikia? Hapa ndio yenye Branham anaonyesha hapa. Light, nuru, matters. Hapa matters au matière na time, muda. So hapo wanaweka dunia hapa. Ina maana hii dunia ambayo tunayoishi, hivi vitu vitatu vikikosekana, dunia yetu inaharibika. Kwa sababu ili dunia iwepo hapa kama tunavyoiona iko hapa na inaishi na iko inaendelea, ni kwa sababu iko constitute na hivi vitu vita na ndio vinasababisha dunia iwepo. Tunasikia vizuri? Ni hivi vitatu mkikosa kimoja, yaani dunia inakuwa na kasoro. Sawa? Na ndio maana hata ukiangalia kiwango kipindi cha zamani wakati wakina Ayubu na wenyewe walikuwa na matarehe na miezi na mwaka. Tunasikia vizuri? Hii hapa.
Hatuyakuwa kuisema hii nayo. Hichi. Naona hii. Hii ndio ilikuwa Biblia ya zamani ya kwanza ya Mungu kutumikisha na wanadamu. Hii hapa. Hii maisi ambayo naona hapa ni nyota ambazo zinakuaga mbinguni. Ni nyota. Sasa haya ndo maumbile ya zile nyota. Tunasikia vizuri? Na hivi hapa ziko 12. Na ndo kuko mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita hadi 12. Tunasikia vizuri? Hii ndo Biblia ya kwanza. Na ndo kwenye wakina Ayubu, wakina Ibrahimu walikuwa wanaangalia huko. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 28 ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa yetu, leo tuko tarehe 29 mwezi wa 5. Wanaangalia hapo. Mwezi wa 5 ni nyota gani? Wanaangalia huko. Tunasikia vizuri? Na tarehe na tarehe wanajua. Kila kitu kilikuwa hapa. Branham anasema hivi, hii elimu ama hii sayari, hii Biblia ya sayari au zodiac ndio Biblia ya kwanza ambao watu walikuwa wanaiangalia. Sawa? Na ndio kwenye walikuwa wanaangalia muda huku. Ni saa ngapi? Kila kitu kilikuwa huku. Sawa? Najua yuko hapa mfalme wa maumbile yote. Pamoja? Kwa hiyo dunia yetu kama nilivyosema, ikikosa moja ya mambo matatu kunakuwa kasoro. Tunasikia nabii? Naam, nuru, vitu na wakati. Na zile hisi zetu tuna, na zile hisi zetu tano huwasiliana na hivyo viwango. Tunasikia vizuri? Huko nasikia Branham vizuri eh? Yaani hivi vyote hivi vitatu ndio vinawasiliana na hisi tano. Yaani tuseme kwa maneno mengine ndio inawasiliana na mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana hisi tano. Si ni kweli? Yaani ile kuona, kuonja, kusikia, kunusa, kugusa, sawa eh? Ndio vyenye vinaambatana na huu ulimwengu ambao tuko nao. Ukikosa kimoja, yani uko na kasoro, si ni kweli? Mtu kama asikii, je, anakamilika? Mtu kama haoni, si kuna kasoro eh? Mtu kama haongei, kasoro. Kwa hiyo nabii anasema kwamba hivi viwango vitatu tuko tunaelewa. Tuko tunaelewa, unaelewa maana ya viwango? Yaani mazingira ambayo wanadamu wanaokwenda kuyaishi hapa, malaika na wenyewe mazingira yao yenye wanaishi, na Mungu naye iko na mazingira yake yenye anaishi pia na shetani. Na ndio maana ujumbe ambao tumeupokea unaweka kila kitu wazi, na kujua shetani iko wapi tutamjua. Tunasikia vizuri? Na mapepo yenye inasumbua watu inaikalaka wapi, tutaviona vyote. Tunasikia? Nabii ashaanza kuonyesha vya kwanza hivi. Na zile hisi zetu tano huwasiliana na hivyo viwango. Kuona kwetu huwasiliana na nuru, sio kweli? Macho haionagi mwanga, halioni jua, haiko hisi.
Yes.
Kuona kwetu huwasiliana na nuru, kugusa kwetu huwasiliana na vitu na kadhalika. Tunasikia?
Amen.
Sawa? Na Bwana bariki hayo machache. Kuna shida hapo? Inaeleweka? Tusimame.